Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Wengi hujiuliza, ama wale wanaoamini kwamba alikuwepo Yesu Kristo hujiuliza muonekano wake ulikuwa vipi, sura yake na mavazi yake. Hii ni mara baada ya mtu mmoja kutoka Marekani kudai yeye ndiyo Yesu aliyekuja huko Kenya. Twende tukaanze hisabati ndani ya HMG tukimwangazia huyo Yesu. Karibu kila mtu ana zana fulani kuhusu muonekano wa Kristo. Ndiye mtu aliyechora zaidi katika sanaa ya Magharibi. Picha zake hutambuliwa kwa urahisi, ambapo huoneshwa akiwa na nywele ndefu na ndevu, akiwa amevalia vazi refu lenye mikono mirefu linalofanana na kanzu ama sanaa la rangi nyeupe, na pia akiwa amejifunga joho ama sanaa la rangi ya samawati. Muonekano wa Yesu umefahamika sana kwa watu wengi kiasi kwamba unaweza kutambuliwa ukiwa hata kwenye mikate au biskuti. Lakini je, Yesu muonekano wake ulikuwa huo? Si kweli ama hapana? Twende. Picha za sasa za Yesu zinatokana na enzi ya Byzantine, himaya iliyokuwa na mji wake huko Constantinople. Ni picha iliyoanza kutumika karne ya 4 hivi. Michoro ya Yesu wakati wa utawala wa Byzantine ilikuwa ya ishara na si muonekano wake. Wasanii waliangazia zaidi maana na si kumfananisha na Yesu mwenyewe. Picha zao ziliongozwa na zana ya Yesu kama mtawala kwenye kiti cha enzi, kama anavyoonyeshwa kwenye mchoro ulio kwenye altari ya kanisa la Santa Pudenziana jijini Roma. Picha unayoiona hapo, duara ya nuru kichwani, inatokana na sanaa za mazile. Zamani ilitumiwa katika michoro ya mungu wa jua Apollo au Sol Invictus, lakini iliongozwa kwenye kichwa chake cha Yesu kuonyesha utakatifu na utukufu wake. Yesu anaonyeshwa akiwa amevalia mgolole wa rangi ya dhahabu. Yesu hutajwa kwamba ndiye mtawala wa dunia yote aliyetoka mbinguni. Mfanano wa picha yake ni ule wa sanamu ya Zeus wa Olympiasi, anayeonyeshwa akiwa na nywele ndefu za ndevu kwenye kiti chake cha enzi. Ni sanamu iliyokuwa maarufu sana wakati huo kiasi kwamba Mfalme August wa Roma alishurutisha naye atengenezewe sanamu kama hilo, lakini yake ikiwa bila ya nywele ndefu na ndevu. Wasanii wa Byzantine walitaka kumwonyesha Kristo kama mtawala kutoka mbinguni, mfalume wa aina yake, na hivyo wakachora wakimuonyesha kama Zeus, lakini akiwa mdogo kidogo wa umri. Kilichotokea kadiri ya miaka ilivyosonga ni kwamba kuonyeshwa huko kwa Kristo kama mtawala kutoka mbinguni, ambako wakati mwingine ameonyeshwa hata akiwa kama hippie au superstar, kama ilivyo kwenye picha hii unaiona hapa, ndiko kumekuwa kama kigezo chetu cha Yesu alivyokuwa. Yesu muonekano wake hasa ulikuwaje? Hebu tuchanganue kidogo kutoka kwenye kichwa hadi vidole vya mguu. Tukianza na nywele. Wakristo wa nyakati za kwanza wakati walipokuwa wakimuonyesha Yesu Kristo si kama mtawala kutoka mbinguni, walimuonyesha kama binadamu wa kawaida tu, akiwa hana ndevu, hana nywele ndefu. Picha unaiona hapo ni michoro ya kale zaidi ya Yesu kutoka kwenye kanisa lililopatikana katika mabaki ya mji wa Dura Europosi kwenye kingo za mto Euphrates. Lakini pengine kama msomi wa aina yake aliyekuwa akisafiri kutoka eneo moja hadi jingine, Yesu pengine alikuwa na ndevu kwa sababu hakuwa akienda kwa vinyozi. Kwa kawaida kuwa mchafu kiasi na kuwa na ndevu ndefu si sifa ambazo zilihusishwa na wanafalsafa, wasomi wa ngazi ya juu na kuwatenganisha na watu wa kawaida. Mwanafalsafa maarufu wa kundi la Stoiki, wanafalsafa wa Kigiriki waliofuata mafundisho ya mwanzilishi wao Zeno wa Citium mjini Athens mapema katika karne ya 3 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Epictetus aliamini ilifaa hivyo kwa mujibu wa maumbile. Mambo yalibadilika katika karne ya kwanza baada ya kuzaliwa kwa Yesu, wakati wa enzi za Warumi na Wagiriki, ambapo kuwa na nywele fupi na kunywa ndevu ndiyo mambo yaliyochukuliwa kuwa yafaayo na ya kistaarabu. Kuwa na nywele ndefu na ndevu ni mambo ambayo yaliachiwa miungu pekee, sio ya watu wa kawaida. Hata wanafalsafa enzi hizo walikuwa na nywele fupi. Ndevu pia hazikuwa sifa za kuwatambulisha Wayahudi enzi hizo. Ukweli ni kwamba moja ya changamoto ambazo waliotaka kuwatesa Wayahudi vipindi mbalimbali katika historia walihangaika sana kuwatofautisha na watu wengine. Hii ni kwa sababu wote walifanana, jambo ambalo limegusiwa katika kitabu cha Wamakabayo. Hata hivyo, picha za wanaume wa Kiyahudi zilizokuwa kwenye sarafu ya Judea Kapta ambazo zilitolewa na utawala wa Roma baada ya kuteka kwa mji wa Yerusalemu mnamo mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, zinaonyesha wanaume wakiwa na ndevu, lakini nywele zao si ndefu. Kwa hivyo Yesu kama mwanafalsafa muonekano wa kawaida, kuna uwezekano alikuwa na ndevu, lakini si ndefu sana.
Sawa na wanaume hao walioonyeshwa kwenye sarafu za Judea Kapta, lakini nywele zake basi hazikuwa ndefu sana pia. Kama ingetokea kwamba awe na nywele ndefu hata kidogo tu kuliko kawaida, basi angezua mtafaruku. Wanaume wa Kiyahudi waliokuwa na ndevu ambazo hazikuwa zimetunzwa vyema na nywele ambazo zilikuwa ndefu kidogo kuliko kawaida walitambulika mara moja kama watu waliokuwa wamekula kiapo cha kuwa Wanazari ama Nazareti. Hii ilikuwa na maana kwamba wangejitoa wakfu kwa Mungu kwa kipindi fulani, ambapo hawangekunywa vileo wala kuzikata nywele zao. Mwisho wa kipindi hicho wangenyolewa nywele zao katika sherehe maalum hekaluni Yerusalemu huko, kama ilivyoelezewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 21 aya 24. Lakini Yesu hakuwa amekula kiapo cha kuwa Mnazari, kwa sababu mara nyingi tunamsikia kwenye Biblia akinywa divai. Wakosoaji wake hata wanamshutumu kwa kunywa divai sana kupita kiasi. Waweza kuipata Mathayo sura 11 aya ya 19. Kama angekuwa na nywele ndefu na kuonekana kama Mnazari, tungelitarajia basi kuwepo na tamko pahala fulani kuhusu tofauti ya muonekano wake na matendo aliyokuwa akiyafanya ambayo hayakuendana na unazari. Hali kwamba alikuwa kinywa divai yenyewe ingekuwa tatizo kubwa. Katika makala ijayo tutaangazia mavazi.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.